Radio zaidi ya Radio Maisha. Asubuhi tupo ndani ya bunge la maisha, Okumu na Sakali, na this morning tuko na wageni ambao tuwali tayari wamefika. Leo itakuwa ni order Mr. Speaker ama Madam Speaker. Tuko na Mheshimiwa Barongo Obadiah ambaye ni mwakilishi wa eneo bunge la Bomachage ama ni Bomachoge, Bomachoge Borabu, si ndio?
Yeah.
Mwesh, good morning.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye hii redio. Na wasalimu wasikilizaji wa Radio Maisha popote mulipo.
Huko Kisii najua kwamba asubuhi wanasema Bwakire.
Bwakire sana.
Bwakire buya.
Alafu tunasema Bwakire buya.
Asante. Mheshimiwa Sakali, unaweza kutambulisha mheshimiwa?
Bila shaka vile vile studioni tuna mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kisii anaitwa Mheshimiwa Doris Donya. Karibu sana mheshimiwa katika studio zetu hapa.
Nimeshukuru sana. Kwanza wacha niseme good morning Radio Maisha, na nisisahau kuwasalimia watu wangu wa Kisii County, land of Matoke. Niwaambie kwamba Mama County Donya Doris Aburi, unajua nilikuwa nafanya kazi kwa radio na nilikuwa najiita the only woman who knows where she's coming from and where she's going. Ako hapa anawawakilisha vizuri sana na tutakuwa pamoja.
Alright, nadhani kwamba tuanze na Mheshimiwa Barongo Obadiah. Mheshimiwa, kiongozi yeyote waga anakuwa kama mzazi ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Na mzazi ndani ya nyumba, tumelelewa na wazazi mpaka tunakuwa watu wazima sasa hivi, wengine wetu pia tumekuwa wazazi. Ni kwamba unakuwa kama kio fulani, unakuwa kama wewe kabla mtoto wako hajataka kuiga mwalimu, vile mwalimu anavaa, vile mwalimu anafundisha, mtoto wako anafaa kwanza akuige wewe vile unavaa, vile baba na mama wanaongeleshana ndani ya nyumba. Mtu wa kiwango cha president kutoa matamshi ambayo jana Mheshimiwa Rais William Ruto alitoa jana, yanaweka kiongozi katika nafasi gani as a leader?
Yanamdunisha kiongozi. Kiongozi kama president ni kioo cha jamii, ni nguzo ya umoja wa taifa. Sijui ni nini kilichosababisha hamaki kwa rais kusababisha yeye kuyatamka yale maneno ambayo aliyatamka. Lakini ukimwangalia unaona kama ako na sababu, lakini sababu yoyote hiyo ambayo anafikiri ako nayo, nafasi ambayo amepatiwa na Wakenya inahitaji kwamba awe mtu wa kuunganisha, asiwe mtu wa kukasirika na kulipukia wananchi. Ukiangalia hata huo umati ulikuwa umeshtuka sana ya kwamba inatokeaje rais kuongea kuhusu eating habits na mambo mengine mengi. So ni aibu, ni aibu kubwa sana kwa rais kufanya jinsi alivyofanya jana.
Na kile ambacho alifanya Mheshimiwa Rais yalianzishwa na alikuwa naibu wake Rigathi Gachagua, because days before that Rigathi Gachagua tena akiwa mbele ya madhabahu alizungumzia rais vile amekonda mpaka akataja mpaka unaona vile masikio yake yamekaa.
Unajua sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa wakati huu hayuko ndani ya ofisi. Yeye alitimuliwa kutoka kwa nafasi ya naibu wa rais. Kwa hivyo ile baa ambayo pengine Wakenya wangeitumia kumpima yeye ama kumjudge iko chini sana.
Kumhukumu
Kwa vyovyote vile, hata ikiwa Rigathi Gachagua alikuwa amemushambulia rais jinsi ambavyo ni kawaida yake kufanya, rais anafaa kukumbuka kwamba yeye ndio the buck stops with him, yeye ndio ambaye yuko na responsibility ya kuhakikisha kwamba nchi inaendeshwa kwa njia ambayo ni ya utangamano na njia ambayo ni ya kuleta watu pamoja, na awe mfano mzuri kwa wananchi kwa sababu ya hiyo nafasi ambayo ako nayo ambayo Wakenya wamempatia.
Labda Mheshimiwa Donya, tukulete katika mazungumzo haya. Is there a justification? Kuna sababu ambayo unaweza ukasema kwamba inamweka rais katika nafasi ya kuzungumza alivyozungumza jana? Kwa sababu nasikia baadhi wanasema bwana rais pia ni binadamu bwana, na haya yalianza na matamshi aliyekuwa naibu wake siku moja kabla. Do you think there is a justification for the president to speak the way he did yesterday?
Mi naweza sema hivi, Kenya Hata wakati tunasafiri, saa zingine tunaenda Uganda, Rwanda, wanatuambia kuna high spirit ya Wakenya kufanya watakalo. Kufanya watakalo, there is no control. Alafu kila mtu hapa ni binadamu, hakuna kompyuta. We have feelings, damu inatiririka kwa kila mtu. Sasa kwa mfano, for a long time watu wamekuwa wanaweka picha za president kwa coffin, watu wamekuwa wanafanya watakalo. You go to Canada, before kitu yako iwekwe online lazima iangaliwe. Alafu wakati, for example, Trump alipigiwa kura, Wakenya wengi walisema we needed Trump, he speaks the truth the way it is. Sasa watu wamekuwa wanatusi, hata mimi Donya mwenye ninaongea hapa, ufuate peji zangu. Siku hizi AI inaharibu vitu na unafikiria ni za ukweli. Mtu anachukua kama jana wakachukua page tofauti yenye si yangu, wakasema nimesema Matiang'i amenona. Watu waliamuka hapo na matusi, wakaniambia kila kitu, vitu zingine hata sijui kunihusu mimi. Wanasema wewe kahaba, wewe tasa, uzai watoto. Vitu zile watu wanaweza kukutusi kama hauna roho, kama uendi kanisa, unaweza sema hata siasa sitaki. Sasa pali Kenya imefika, wakati Riggy G, kwa mfano, hiyo mambo unasema oh, umekonda na vitu zingine kila kitu, ulipata mtu wanakuja wanafanya press conference, wanaambia Riggy G, wewe umefanya vibaya. Hakuna mtu alisema. So kwa Kenya penye imefikia saa hii na AI, tusipolinda vizuri, hata mtu atachukua hii logo ya Radio Maisha andike kitu na ni uongo. You have seen it.
Mheshimiwa Donya, tunakubaliana nawe kufikia pale, lakini wajua tatizo ni kwamba huyu ni rais. Nadhani pale ndo kuna tatizo, kwa sababu wanasiasa kwa kawaida nyinyi hurushiana matope, wakati mwingine mnaambiana mambo ambayo ni mazito sana.
Tukianza show, Mwenzangu Okumu,
Okumu hapa.
Naam.
kuna kitu alisema kizuri sana. Alisema kwenye nyumba baba is the face. Now let me tell you, wewe ni baba kwa nyumba, watoto wako pombe, wanawake kila kona, utakuwa na amani? Jibu pia wewe sasa. Will you have peace in that house? Do you know kuna magonjwa wazazi wako nayo sio kwa sababu wanastahili kwa hiyo na magonjwa, ni kwa sababu ya stress, pressure ya watoto. So look at both nini sides. Watoto kwa nyumba wako namna gani na baba ako namna gani?
So do you go Mheshimiwa, So mheshimiwa, do you go to a marketplace and na uanze kujibizana na watoto wako kuhusiana na tabia, ama kuna baadhi ya mambo ambayo wewe kama mzazi una kwa sababu ya unity ya familia yako, kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa ni kitu kimoja, unatumia hekima zaidi?
Watoto wakiwa watulivu, baba anakuwa mtulivu. Swali Dalmas, watoto walikuja kupiga kelele siku moja, watoto walipiga kelele siku moja, baba akakuwa wazimu. Now refer to that question. President ametusiwa mara moja akakuwa wazimu akaenda kwa soko, ama it has been perpetual?
Mheshimiwa Donya, in much as kwamba uko na haki ya kuuliza hilo swali, lakini nadhani kwamba as a nation we are guided by the rule of law. Na kuna structurally is a leadership, and that's why we have the executive, we have parliament and we have the judiciary. And by the end of the day tumeweza kusema kwamba president, mimi nakumbuka nikiwa primary kuna kitu mwambia kwamba president is the symbol of national unity. Mheshimiwa, mpaka hapo tuko sawa? I was taught this one nikiwa primary kwamba president is the symbol of national unity.
Na Wakenya heshimu hicho kitu.
It's okay. It's okay.
Yes, it is two way.
Yes, it's okay. But now two wrongs doesn't make a right.
Sikatai. Okumu umesema vizuri sana. Ukiwa shule unakumbuka tukiwa shule hivi tukianza kurefer zile vitu zote tulikuwa tunafanya tukiwa shule, utashangaa. Mwalimu alikuwa anapita, tunasimama. Siku hizi unasimama, hakuna vitu kama hivyo. Sisi tulifunzwa nidhamu, even police officers tulikuwa tunawaheshimu. Na niliwaambia hivi, penye imefikia saa hii ni ngumu kucontrol some of the things that go online. Mtu atakudisparage and there is nothing you will do. Paka nimekupea mfano. Mimi uende kwa Honorable Donya Dorice Aburi page, mtu anachukua nguo anakuvalisha na watu wanakutusi, wanaamini umefanya vile.
Ulijibizana nao?
Sasa okay, mimi kuna vile
Because I'm just wondering, Mheshimiwa Donya, hauna tatizo lolote na matamshi ya Rais William Ruto jana, na unadhani kwamba amechokoza vya kutosha na alikuwa na haki ya kuweza kujibu?
Hao watu wote wenye
Naomba ujibu swali langu, naomba ujibu swali langu, naomba ujibu swali langu, Mheshimiwa Donya. You have no problem, Hauna tatizo lolote na matamshi ya Rais William Ruto hapo jana, na unadhani kwamba amechokozwa vya kutosha na alikuwa na haki ya kuweza kujibu hapo jana?
Donya ni binadamu. Wewe una matatizo na Gachagua kumwambia ako na masikio konde?
Mheshimiwa, you know you're not answering my question.
Not answering.
Au nijibu.
Unajua,
Labda tumlete Mheshimiwa Barongo katika mazungumzo haya. Miongoni mwa swala ambalo liliweza kuibuliwa jana na Rais William Ruto ni kuhusiana na swala la uhalifu, kwamba alikuwa na madai ya mauaji dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na naomba nisisitize hapa, mimi na Okumu, kwamba sisi hatuna msimamo wowote ule wa kisiasa, lakini unapoibua madai kuhusiana ya mauaji, madai kama haya yanapotoka kwa rais, inaacha wapi vitengo mbalimbali? Kuna ODPP, kuna DCI na kadhalika. Inamaanisha nini? Kwa sababu Kenya ni taifa ambalo linaongozwa na katiba na kuna sheria na tunavyofahamu hakujafunguliwa mashtaka yoyote dhidi ya mshukiwa huyo wa mauaji kulingana na rais.
Unauliza swali nzuri sana. Rais ako na information ya mauaji ambayo yametekelezwa na wapinzani wake. Yeye yuko na system nzima, yeye ndio head of state, anaweza kuamuru uchunguzi ufanywe, mtu ashtakiwe ndani ya koti, alafu koti ifanye maamuzi yake. Sasa kuja kututangazia sisi wa Kenya kwamba mtu fulani hastahili kutoa nafasi ya uongozi kwa sababu anajulikana yeye ni muuaji, anayezungumza matamshi haya na kisha hatafanya chochote, inaonyesha kwamba ni madai tu. Usiseme chochote in the public domain ambayo wewe mwenyewe hauwezi ifuatilia mpaka mwisho. Tunatarajia kwamba kwa sababu rais ako na information ya jinsi ambavyo mauaji yalifanyika na wapinzani wake, awapeleke ndani ya koti, na tunataka kuona kwamba justice imefanywa, na hilo lisipofanyika inakuwa tu ni
Can it be framed as a defamation? If kama kwa sababu
Until the courts ipate ni kweli ama rongo.
Yes, kwa sababu ukinitaja leo I can go to court.
Sasa itasema kama ni defamation ama ni
Nikushtaki for defamation, mheshimiwa. Sawa? On the same note, niko hapo mheshimiwa, just relax. Ikiwa ume accuse somebody, kutoa why is such a very big thing. And the reason tunasema hivi, waheshimiwa, tuelewane ndani ya studio. There's a family. If indeed somebody died, na kama umewahi poteza mpendwa wako, you know the pain ya kupoteza mtu ambaye ni mpendwa wako. If indeed somebody died, it means kwamba there is a family ambao mpaka leo wanataka haki.
Kweli.
Kama mtu alifariki, it means kwamba there is a family ambao mpaka leo wanataka haki na hawajaipata. So kama wanasikia inatajwa kwamba aliyehusika kwa mauaji yupo
Na kumbe rais anamjua
na rais hanamjua, na this is the number one person in the land. Now there's a family ambao wanataka haki. Why don't they get it?
Mheshimiwa Donya.
Unajua saa zingine huwa wanasema serve me tea kwa mambo ya wanahabari. Hili jambo lenye president alisema kuhusu mauaji, sisi tulikuwa tumesikia before, hata nyinyi nadhani mlikuwa mumesoma soma pahali, kati ya mabloggers walikuwa wanaandika hiyo story na wanaandika ile story ingine ya vitu za marehemu kuchukuliwa, yule brother ya Gachagua, vitu zilikuwa zinaandikwa.
Nderitu,
Na tukubali sisi sote somehow, wakati mtu ako power, ako na immunity fulani ya, unapata vitu zake sana sana zinafichiliwa, na it is very sad Kenyans tumeziweka ikue it is the order of the day. Na tena tukiangalia vizuri nchi mingi humu duniani, wakati mtu ako kwa uongozi vitu zake huwa hazitoki sana. Wakati ametolewa unasikia former nini, president of China or prime minister sentenced to death, sentenced to death. Sasa sijui kama uongozi unapea mtu immunity achafuke achafuke, wakati ametoka ndiye anafanya nini, anahukumiwa. Sijui kama imekuwa precedented. It is all, sio Kenya peke yake, kama najua kawaida mnasoma vitu mingi sana. Kwa saa hii nadhani ili jambo linafaa kuisha, watu wapate justice, ukweli utoleka. Unaona kama wakati Mheshimiwa Were alikufa, after some time story yake imeanza kufanya nini?
There's that lady. There's that lady mpaka sasa hivi.
Si mna sasa tukifuata vizuri, so hii kitu inafaa kama umekosa tolewa tu peupe, uwe kiongozi uwe nani.
Justice ipatikane ndio urudi. Tuangalie chapter 6 yetu ya katiba. They wana clear kila mtu kutafuta kura. Mtu anakuja na fake papers, cleared and cleared. So our system somehow is rotten. Hiyo nao nimekubali.
Alright, Mheshimiwa Barongo.
Ndio.
Tuko na mengi ya kuzungumzia na tutashinda kwa hili. Nataka we summarize one word kwa kila mheshimiwa. Tunaelekea kwa uchaguzi. It is kama miezi 16 sasa hivi, if I'm not wrong, tunaelekea katika uchaguzi. And the political temperatures and the tones ambazo zinaanza kuwa set by our leaders will trickle down kwa wananchi pale chini, and it's not a good thing. Is it possible kwenu nyinyi kama viongozi mfanye politics that is clean? Is it possible?
Thank you for that question, Okumu. Na nikiongezea tu, sisi kama wanahabari na vilevile wa Kenya tunajua historia ya taifa hili na baadhi ya mambo ambayo tumeweza kushuhudia katika taifa hili. Tunapoona kile ambacho nakizungumzia, uchafu ambao umeanza kuchipuka katika siasa zetu, iwe ni upinzani, iwe ni serikali, popote pale, we are so concerned. Do you guys share in the same concern, ama nyinyi mkipanda jukwani
na mkipata microphone
mnasonga nayo tu?
Wacha niseme hivi, in kindergarten sahi watoto wanakuwa discouraged na wanaonywa kabisa from mambo ya body shaming. In fact, hiyo clip ambayo president anazungumza visivyo kwa wapinzani wake ikaonyeshwa watoto, utaona watoto wakikimbilia mama zao wakiwaambia, "Mama, listen to what the president is saying. The president is saying bad things." Unaelewa? Sasa ikiwa watoto katika kindergarten hawaruhusiwi kufanya mambo ambayo kama yale ambayo president alifanya, ni jambo la aibu sana. Kumbuka rais, huyu rais ndio the most intelligent, yeye ndio anajua kila kitu, yeye ndio ako na agenda. Amekuwa na agenda nzuri hapa mbele ambayo ni agenda sasa ya kutukana wenzake, ni agenda sasa ya kukaripia.
Mheshimiwa Barongo, unaturegesha kidogo tu, nikukatize kidogo, unaturegesha pale tumetoka. The question is
Inawezekana tufanye siasa ambayo ni siasa Tunaweza kutofautiana kwa sera na mambo mengine mengi kwa kutumia lugha ambayo ni nzuri.
safi tu.
Hii tukielekea uchaguzi, ile tone ambaye the president was basically shouting, anazungumza non-stop. In fact, for a moment I think hata wananchi ambao walikuwa wanahutubia, yeah, he lost them. Tukiendelea namna hiyo ita create environment ya incitement ambayo inaweza tumbukiza nchi yetu katika hatari kubwa sana.
Mheshimiwa Donya, inawezekana viongozi wetu wakafanya siasa safi bila kuingiza familia ya mtu, maumbile ya mtu, ugonjwa anaougua mtu? Is it possible?
Inawezekana kama tutafanya a lot of awareness. That can be done. Unaona places kama other countries wako na zile bodies, non-governmental organizations, they come together. Hata hatufai kuanza a campaign before the stipulated time.
It is too early.
Kenya sisi, Okumu, tuko na shida.
It's too early.
Saa hii tunafanya politics ya 2030, 27, tumeianza immediately after election. Shockingly, immediately after 2027 tunaanza succession politics. 2032, so yani 2027 wakichagua president, Kenya tunaanza succession. Hizi bodies zinasimamia election ziko wapi? Wanafanya nini na wanalipwa mshahara? Wanafaa waseme ukionekana unafanya siasa unakuwa disqualified from an election. Watu walienda kupiga kura last year, this year other countries, India walienda kupiga na ndio wako na the largest voter registration. Nani anajua walienda kupiga kura? Kenya utafikira tunapiga kura kesho. Who guides the process ya election in Kenya? Makosa iko hapo kwanza. Ya pili, unajua wakati tunasema about sanity in politics, mwanzo inasema hivi, no corruption, hakuna uongo, usikuje uambie wananchi utafanya hili usipofanya, na wananchi they should censure. Wewe ulitudanganya, uko na kadi ya kupiga kura, tunakutoa. Lakini mwananchi atajua umemdanganya, utamletea t-shirt, mwavuli na kofia na atakupea kura. Nani wengi? How many members of parliament do we have? 349. Wakenya ni 52 million. Kwa nini msichukue kifagio na tufagie? Clean politics ni free corruption. Maneno tunaongea inakuwa iko sawa.
Sasa kuna kazi hapa kwa watu watatu, leaders wa Kenya na hizi bodies zinafaa kuguide on what needs to be done.
Nadhani kwamba
Lakini responsibility kubwa ya namna mambo ambavyo yanapelekwa kwa nchi, responsibility, the buck stops with the president.
Na
The president sets the tone.
Yes, nimetaka kusisitiza hilo kwa sababu isionekane kwamba tunalaumu rais zaidi ya mtu mwingine. Tunasema kwamba wanasiasa wetu upande wa United Opposition na vile vile upande wa serikali wameweza kuboronga sana ikija kwa siasa zetu, lakini labda Rais William Ruto kutokana kwamba yeye ni rais na ni kiungo muhimu katika umoja wa kitaifa na wajibu ambao ni mkubwa zaidi anavyosema Mheshimiwa Barongo. Kaka Okumu, sijui kama tuzungumzie siasa za Kisii.
Tunakuja hapo, tunakuja hapo. Nadhani kwamba tunalipa bills, tukirudi tunakuja hapo. Tuko na Mheshimiwa Donya, tuko na Mheshimiwa Barongo ndani ya studio. Na leo Mr. Speaker sir is gonna be order in the house. You have to... Dakika ni 17 kabla kufika 3 kamili ndani ya bunge la maisha this morning. Okumu na Sakali, and of course pia ndani ya studio tuko na wageni wetu, tuko na Mheshimiwa Barongo Obadia kutoka maeneo ya Bomachoge.
Ana jina la tatu, bonge la jina, anaitwa Nolfason.
Na Nolfason.
Nolfason.
La jina la kizungu hili sasa. Alafu pia tuko na Mheshimiwa Donya Doris, mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii.
Kama dawa.
Kabla tumalizamie, kwa sababu kuna mwingine yuko Linda Mwananchi na anasema bado yuko ODM, lakini kuna ODM ambayo inataka power. Sasa sijui kama yeye anataka power. Haya, kuna mwingine ako Wiper, Wiper iko sijui kwa Azimio, inafuta watu ikiweka, lakini yeye ako broad based.
Lakini yeye anasema ako broad
Seriously leaders, what's the problem?
Hivyo lakini?
We are coming on that. Mheshimiwa Obadia, uko ndani ya ODM ya Linda Mwananchi.
Ndio.
Lakini kiongozi wa ODM wa sasa hivi Daktari Oburu Odinga anasema kwamba wao wanataka power na wapo kwenye broad base.
Ndio.
So nyinyi kama Linda Mwananchi, end game yenu ni gani?
Kwanza kabisa niseme kwamba ODM ni chama ambacho kinaruhusu demokrasia, na niongezee kwamba demokrasia tangu marehemu Raila Odinga aondoke kidogo
Imeyumbika,
imepungua kabisa. Kumbuka jinsi ambavyo party leader wa ODM alivyoteuliwa. Na alikuwa kwamba alikuwa interim party Leader.
leader. Naam.
Sasa katika constitution ya ODM inaturuhusu kwamba kuwe na kikao cha National Delegates Conference ili nafasi hiyo iweze kujazwa kwa njia ambayo ni competitive. Ukiangalia sasa tangu Oburu Oginga kuwekwa kwa hiyo nafasi, hataki kuruhusu kwamba hiyo process ifanywe. Wanataka ratification ya hiyo position yake ifanywe kwa njia ambayo sio ya kikatiba according to ODM constitution. So tunaona kwamba tunadhalalishwa ya kwamba haki za wanachama wa ODM imechukuliwa kwa njia ambayo sio sahihi, na ndio sababu mimi kama Barongo Obadia niko naji align na Mheshimiwa
Husisha.
Upande wa Sifuna.
Kwa sababu Sifuna anataka mambo yafanywe katika chama cha ODM kulingana na kwa mujibu wa katiba ya ODM.
Kwa hivyo in short utahudhuria NDC ya ODM ambayo inafanyika mwezi huu. Is it on 27th? If I'm not wrong?
It's on 27.
Utahudhuria as a member of ODM?
Kwanza mkutano huo jinsi ambavyo umefanywa ama jinsi ambavyo umeagizwa Haijakuwa halali.
Umeitishwa.
You know, we have a secretary general called Edwin Sifuna. Yule ambaye alitumika kuagiza mkutano ni deputy, na hiyo inaenda kinyume na jinsi ambavyo katiba ya chama inavyo tuelekeza. So namna ambavyo mkutano huo umebuniwa hata si halali. Na yale ambayo yanapangiwa kufanyika pale ni mambo ambayo
Haungi mkono nyinyi kama Linda Mwananchi, hamuungi mkono?
Hatuungi mkono hata
Okay.
So, swali moja fupi tu kabla tuzungumze na Mheshimiwa Doris. Tunaona chama cha ODM hapa Nairobi kinapendekeza Winnie Odinga kuwa mojawapo wa deputy party leaders. Sijui kama wewe Mheshimiwa Obadia unadhani kwamba she merits, unadhani kwamba anafaa kuwa katika nafasi ile, ama unaweza ukasema vipi kuhusiana na pendekezo hilo?
Unajua, wakati wowote kukiwa na mtu kijana Anatafuta nafasi yoyote. Winnie, she's a young woman, anatafuta nafasi ya uongozi. I think I like the fact that chama kimeamua, wanachama wameamua kwamba jina lake liwepo kama deputy party leader. Ni nafasi ya kazi na ni nafasi ya uongozi kwa vijana ambao, jinsi ambavyo unaelewa Kenya, vijana wanataka kutoa nafasi za uongozi ili watoe mwelekeo ambao unazingatia azma ya vijana.
Mheshimiwa Doris, tukikuleta katika mazungumzo haya, wewe ulichaguliwa kupitia kwa chama cha Wiper, na mojawapo wa matatizo ambayo tumekuwa nayo katika siasa zetu ni swala la nidhamu ya vyama vya kisiasa. Nakumbuka ripoti nyingi kuanzia NADCO, BBI, kuja mpaka sasa, swala hilo limekuwa likiibuliwa mara kwa mara. Sasa wewe ni mfano mzuri, umechaguliwa kupitia chama cha Wiper. Wiper ipo upande ule mwingine wa United Opposition, kiongozi wenu Kalonzo Musyoka yuko upande ule mwingine, lakini wewe tumekuona mara kadhaa ukiunga mkono broad based government. Nadhani kwamba you guys are part of the problem ikija kwa swala hili la nidhamu ya vyama vya kisiasa.
Sasa kitu funny, Dalmas, wakati sisi tunakuja bungeni, kitu ya kwanza tunachukua party kama vehicle. Gari imekubeba kutoka Kawangware uende kununua vitu Kariokor. Ukifika Kariokor penye unanunua vitu ama kwa nini sokoni, hizi vitu unauliza zitanisaidia kupeleka biashara yangu iendelee mbele ama hapana? Wacha nifafanue. Mimi sasa wakati nilikuwa nafanya campaign niliambia watu wangu hivi, juu Kisii kweli mvua inanyesha, lakini we don't practice kufanya water harvesting. Niliwaambia nitatengeneza borehole. As a woman rep we have allocation ya 9 million per constituency.
NGAAF, eh?
NGAAF. Nadhani Barongo uko na 180 million ama 200.
Kweli.
Imagine mjumbe huyu 200, mimi ni 9. Sasa nimechaguliwa kama mjumbe, nimeambia watu wangu nitawatengenezea borehole. Nifike bungeni nianze siasa, sitafanya kazi. So sasa kukuja hapa ndio unaona mimi sina mambo mingi na siasa for now, niko kwa broad based. Kuna vitu at least nikienda kwa PS namwambia nisaidie, kama Friday hii tunafungua borehole Iterio, hiyo ni sio ya NGAAF, unaomba, unatafuta vitu unaleta. Mtu asikudanganye eti uko na pesa zako za kufanya 9 million nitafanya nazo nini? Hakuna. Wananchi wanataka development, yes. For now ni nafanya kazi. Ikifika 2027 tena tutakutana na vyama. Lakini huwezi changanya vyama na maendeleo.
Kwa hivyo Unachosema ni kwamba vyama vya kisiasa havina umuhimu mkubwa kiasi hicho, kwa sababu mojawapo wa mihimili ya demokrasia, when you talk about democracy, are political parties that are, I mean, that are working, vyama vya kisiasa ambavyo bila shaka vina sera na kadhalika. Lakini unachokizungumzia kinaonekana kuwa ndo ugonjwa wa wanasiasa wetu katika siasa zetu, kwamba vyama vya kisiasa ni labda mali ya mtu, vinatumiwa tu wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi inakuwa kwamba forget, nitarejea tena wakati wa uchaguzi ule mwingine. Don't you think that's a problem?
Unajua hata hizi vyama zinaanza kukosa wakati hawana demokrasia, wakati wa nominations. Hilo sio jambo eti limesemwa sahi. Kama mimi nilikuwa nimelipa pesa ni nomination ya ODM. ODM ikasema huyu mna compete na yeye amefanya kazi kwa hii chama for a long time, hakuna nomination, tukarudishiwa pesa. Sasa hata party zenyewe hazina demokrasia kuanzia hapo. So wewe ukipata umefanyiwa hujuma, una conclude at the end of the day hii party bora imenifikisha kwa bunge, mimi wacha nifanyie watu wangu maendeleo.
Okay. 9 million ya NGAAF umefanya nayo kazi gani?
Ukienda Kisii, every constituency nimeweka borehole na 9 million every constituency. Every constituency nimepeana wheelchairs. Kuna shida ya jiggers, we walk around, tunasaidia hao watu, tunafanya fumigation. We have to replace zile vitu wanalalia, tunawapatia viatu. Somehow vitu kama hizi jiggers tuna treat ni uzembe, lakini wale watoto wako kwa hiyo familia huwezi sema I'm punishing the parent for being lazy, ukose kutibu mtoto. The whole of Kisii County, when I go around tunafanya sensitization kwa sababu Kisii bado tuko na FGM. So naleta leaders from different parts, tunakuja kuambia tafadhali wazazi, hili jambo halina manufaa wowote kwa mtoto msichana, wacha hii mambo ya FGM. Tena nafunza watoto on early pregnancy, wajue their rights kama watoto wasichana na wavulana ni nini wanafaa kufanya, kwa sababu naona hapa tuko three men na one lady. Naambia watoto wavulana hivi, si uongee na msichana polepole, umwambie Muthoni, Nyaboke, nataka uwe rafiki yangu. Akikataa, heshimu, umekataliwa. Lakini mtu akikukataa, wacha kujinyonga, wacha kujilazimisha mwili yako kati ya msichana umpe mimba, ukuwe defiled, uende kotini.
Najua kuna ule mswada ambao umepeleka bungeni. Imefika umemaliza na everything.
Nimemaliza second reading. I'm almost iende bungeni waweke sahihi.
All right. All right.
Yeah.
Barongo.
Ndio.
Unatoka katika eneo la Gusii na Fred Matiang'i ametawazwa na jamii kuwa kingpin.
Ndio.
Unaunga mkono azma yake kwa rais?
100%.
Ndani ya Linda Mwananchi?
Good question.
I support.
Unamuunga mkono 100% ukiwa ndani ya Linda Mwananchi?
Sikiza. Kwanza kabisa elewa kwamba Azimio One Kenya Coalition haijawahi kuwa dissolved. Ipo. Kwa hivyo ushirikiano wa chama cha ODM na chama cha Jubilee upo na ni halali na unaruhusiwa na sheria. So katika coalition kuna candidate, sisi kama Linda Mwananchi tunasema kwamba ODM inaweza kutoa presidential candidate. Hakuna haja tuanze kuitisha nafasi ya naibu wa rais. ODM kama chama chenyewe kinaweza kuweka presidential candidate.
But Matiang'i hayuko ODM.
Matiang'i hayuko ODM.
Sikiza.
Okay.
Sasa katika ODM tunashikilia kwamba lazima kuwepo na a presidential candidate. Now, our presidential candidate wa ndani ya ODM atakuja kushirikiana na presidential candidate wa Wa Jubilee.
Jubilee.
So who is the presidential candidate wa ODM? Ni nani?
Tunaruhusiwa, wewe mimi naruhusiwa kusupport presidential candidate wa a sister party within the Azimio One Kenya Alliance.
All right, Mheshimiwa Doris, unaunga mkono azma ya Matiang'i kwa rais?
Sasa kuna swali Dalmas alikuwa ameniuliza about mwelekeo wako na Wiper na vitu zingine, nikasema mwanzo ni kufanya watu kazi, kwa sababu hata kwa hawa wenyewe hawana presidential candidate, ni hewa. The only presidential candidate sahii tunajua anasimama 2027 ni rais. Huyo ndio tumejua. Sasa unaweza fuata hewa? Ujui ni nani atakuwa. So for now niko penye najua huyu atasimama.
Lakini Matiang'i ametangaza kwamba anawania.
Yeah.
Matiang'i ametangaza, Kalonzo party leader wangu ametangaza, Eugene ametangaza, Natembeya ametangaza, juzi wamesema Sifuna.
Unamhitaji hewa.
There is no single day hiyo United Opposition itakuwa na watu sita, itakuwa ni mtu mmoja. Wacha wa unveil their candidate, hiyo ni hewa.
Mheshimiwa Doris.
In short hajajibu swali kwa sababu I was very specific.
Hawana candidate.
Yes, I'm very specific, mheshimiwa.
Atapewa tikiti?
Akipewa utaunga mkono?
Good question.
Amepewa. Si uniite kama amepewa nikuje hapa.
Mheshimiwa sikiza.
Ah, ah, hukumu.
Usitunge Mheshimiwa nisikize tafadhali.
Hajapewa.
Usitunge swali ukajibu wewe. Akipewa na tuelewane.
Ni swali la ndio au la.
Ama la.
Na ndivyo ndio mnapiga kura bungeni jamani. Kwani
Ama phone call. Kuna pia wale huwa wapigi, by the way, ni button tatu. Nini, yes, no and Abstain.
Abstain.
Kwa hivyo umeabstain.
So for now I'm abstaining kwa sababu gani?
Thank you. Haya, achia hapo, achia hapo.
Naomba niongeze tu swala moja.
Ongeza.
Naomba niongeze swala moja.
Naangalia muda,
Nasikia kwamba katika eneo zima la Kisii kuna mchecheto mkubwa sana kwamba wave ya Matiang'i inakuja na kishindo kikubwa sana, na nyinyi ambao mko katika vyama vingine kidogo mnakaa na wasiwasi. Mheshimiwa Obadia.
Kweli kabisa. Kumbuka a few weeks back hao viongozi wa United Opposition waliweza kuhostiwa na Dr. Fred Matiang'i kule Nyamira na Kisii Nyinyi wenyewe mnakumbuka jinsi ambavyo kulikuwa na halaiki ya watu ambao walikuja jamii ya Omogusii na yale makabila ambayo yamo ndani ya Gusii region, vile walivyojitokeza kwa wingi ili kuja kusaidia Matiang'i kuwapokea wakina Riggy G na wakina Natembeya na wakina Kalonzo Musyoka.
Na Kisii, naam.
Supremo pale Kisii ama Kisii na Nyamira, Supremo pale ni Fred Okengo Matiang'i.
Kwa hivyo
Na ukimpinga, pengine you are
Kwa hivyo kwa hivyo is the new Nyachae?
Naweza Naweza ongezea kwa
Is Nyachae Pro Max.
More than.
Ako juu more than that.
Ako juu kwa Nyachae.
Dakika moja tu alafu tupokee simu. Dakika moja tu tupokee simu. Sawa sawa. Nambari yetu ya simu ipo wazi 0719012700. Tuko na mheshimiwa mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii, Donya Doris. Of course tuko na Barongo Obadiah ambaye anawakilisha Bomachoge Borabu.
Ndiyo.
Sawa, twende kazi. Job, swali lako ni gani tafadhali? Swali moja tu.
Mimi nataka kusema hivi kwa Rais William Ruto, ile matamshi yake ya jana, the president has lack value. Kuna the most important value in a leader ni ability of tolerance. The president lacked that value of tolerance. Ndio maana unapata anajibizana na opposition united kila wakati akitumia matusi, because hiyo ni kawaida yake. Hata ile last year campaign alikuwa anatumia matusi kutusi Raila Odinga.
Alright, shukrani sana. Radio Maisha, hello. Okay. Nixon, good morning.
Ujambo?
Si jambo, swali lako moja tu tafadhali ni gani?
Salamia kwanza wageni hapo studioni.
Wamesalimika, swali lako tafadhali.
Nasema hivi, nauliza swali hili tu ya kwamba hawa wanasiasa wakati wanasema ya kwamba maendeleo imetoka upande wa serikali, wanakuanga ni wao wameendelea kivyao na matumbo zao ndio ziko sawa, ama ni wananchi? Imeondoka.
Alright, ameondoka. Dan, good morning.
Morning too.
Swali moja tafadhali.
Swali moja ni kwamba tuko na United Opposition ambayo labda hatujui mwenye atapeperusha bendera ni nani. Ikiwa kwamba kila mtu anataka na unapata kwamba kuelewana itakuwa ngumu. Hii United Opposition ni wanaweza ituweka sawa, si itakuja tu kusambaratika, alafu turudi tu penye tumekuwa zero, sababu kila mtu anataka, naona kwamba nguvu labda haitoshani.
Alright, maswali ni mengi waheshimiwa, hatuwezi tukachukua yote. Dakika moja tuko nayo msomaji wa habari yupo ndani ya studio. Naanza na wewe Mheshimiwa Obadiah.
Wananchi washinikize viongozi wa upinzani kuhakikisha kwamba wanakuwa together, wanabaki namna hiyo hadi wakati election itakavyofika. Lakini hata bila ya hiyo, tuseme kwamba upinzani usambaratike na tuwe na upinzani factions mbili, bado path ya William Ruto kuwa rais katika nchi hii itakuwa ngumu sana because his numbers are almost negligible. They cannot, he cannot, they, there is no path for him to come back as a president in 2027.
Alright. Mheshimiwa Donya.
Kuna mmoja hapa ameuliza eti tutafanya namna gani kama sisi viongozi kuna zile vitu unaomba ama lazima zikuje. Kusema kweli, kuna zile utaenda uombe, ukikaa tu hivi nde kwa nini unaitwa mwakilishi? Wewe ndio utaleta shida za watu wako ukuje wajue. Usiposema hakuna mtu mmoja anajua kila shida ambazo ziko kwa kila mtu. So lazima ukuwe kiongozi mwenye uko chap chap, you tap outside what you are given, ndio watu wako wapate.
Okay. Waheshimiwa, nadhani kwamba kwa sababu ya muda msomaji wa habari yupo, mtaturuhusu tumalizie pale.
Asante sana.
Shukrani sana Mheshimiwa Barongo Obadiah.
Shukrani na muwe na siku njema.
Thank you very much. Mheshimiwa Donya.
Watu wa Kisii nawapenda, muwe na siku njema.
Thank